Anyway, so kupitia Refresh Wasafi TV, ni sehemu ambayo tunapiga story na watu tofauti tofauti kwenye entertainment industry kutoka hapa Bongo na hadi nje ya Tanzania. And so siku ya leo tumepata nafasi ya kuzungumza na miongoni mwa wachekeshaji, naweza nikasema upcoming, ambao wanajitahidi kupambana ili kuweza kukuza vipaji vyao, na anaitwa Zack. Actually huyu ni mchekeshaji, ni comedian ambaye maarufu sana mitandaoni, na umaarufu wake umekuja zaidi kwenye upande wa yeye kuigiza character ya kike. Character fulani anavaa kama mwanamke, mara kapaka lipstick, kapaka mawigi, anachamba, ni mtu fulani ambaye ana maneno and stuff like that. So amekuwa akifanya vitu kama hivyo kupitia mitandao ya kijamii, akijaribu kuchekesha and stuff like that. Though character ya wanawake naweza nikasema sio comedian wa kwanza kufanya kitu kama hicho.
Nisikilize mtangazaji mwenye ndevu kama fagio la shule ya msingi. Dullvani kaniibia mimi idea yangu, kwa sababu Dullvani mimi namjua tangu kitambo hiko, si unanielewa? Nimecheza naye yule, nakwambia nimecheza naye tena, namjua vizuri, namjua matando mpaka ukoko. Sasa hivi anazidi kunenepeana tu, mashavu kama anachungulia kisimani, mashavu kama kapula kute, unaona? Namjua tangu kitambo hiko, nimekuwa naye yule. Hii idea ni ya kwangu mimi hapa, na yeye kaniibia mimi. Idea nilimpa mimi kabla kuja kuanza kufanya, si unanielewa? Lakini yeye anapokuja kufanya mjanja mfupi kama mbulukutu ndo alianza kufanya. Yeye ndo kaanza kuonekana, mimi ndo nimefuata, si unanielewa? Kwa hiyo idea ni ya kwangu mimi. Hebu nisikilize kwa makini, idea ni ya kwangu mimi.
Usha kuwasiliana naye labda kumwambia kwa nini umeniibia idea yangu?
Nitawasiliana naye kitu gani yule? Nitawasiliana naye kitu gani? Mweusi kama kanika kukogea nyungu, nitawasiliana naye kitu gani mimi naye yule? Hatuna cha kuwasiliana, sina namba yake na mimi ana namba yangu.
Mara nyingi watu wa idea kama hizi huwa wanasajili. Ulienda mamlaka husika kusajili labda kitu chako, kwa sababu mpaka sasa hivi unacholalamika kwamba umeibiwa, labda ukienda kushtaki kule ulipate haki yako.
Hapana, bado sijaenda kusajili, ila nipo katika process. Kwa sababu idea ni ya kwangu. Yaani kinachoma idea mimi ni ya kwangu. Kwa nini anibia idea yangu?
Idea gani?
Si ya kuchamba. Wewe ukiangalia mimi na Dullvani nani anachamba? Na wewe ukiangalia mimi na Dullvani nani anachamba? Mimi nina balaa langu, mimi nina balaa langu zito. Mimi ndo mama wa kuchamba, mimi ndo mfalme wa kuchamba. Dullvani, nisikilize kwa makini. Nisikilize kwa makini. Macho kama karafuu za Zanzibar. Hiyo idea unayoifanya iache kabisa. Idea ni ya kwangu. Nilikupa idea yangu kwa mapenzi hata ulivyokuwa rafiki yangu, lakini sasa hivi sio rafiki yangu. Tafadhali hiyo idea iache kabisa, kwa sababu ngoja niishie hapa, maana na hasira mpaka basi.
Ufanya nini?
Achana naye punga sese yule. Achana naye. Hiyo siri yangu ya moyo wangu. Lakini naumia, yaani naumia kwa sababu mimi namjua tangu kitambo hiko ninavyokuambia. Picha zipo hizi hapa. Wewe nafikiri ndugu zangu mimi nakudanganya. Picha hizi hapa. Unaona hii? Unaona hizi? Hizi. Unaona hii? Unaona? Unaona? Kipindi kwa Dullvani dogo, hana mashavu. Maana sasa mashavu kama anachungulia kisimani. Mashavu sasa hivi yanatoka kipindi hana mashavu.
Ila sasa lakini naweza nikasema Zack bwana, pamoja na kwamba Dullvani ndo amekuibia idea yako, pole sana kwa hilo. Ila tutamtafuta Dullvani pia tusikie side ya pili, maana yani wasanii mna mitindo ya kurushiana rushiana mipira. Anyways, katika kazi yako ambayo unafanya tunaona inachangia pia kwenye kuwachamba baadhi ya wasanii au celebrities ambao wapo katika entertainment industry. Kwa mfano, recently clip yako ambayo inaonekana kumchamba Gigy Money, ambao umeunganisha unganisha baadhi ya matukio yake, imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Na kama tunavyofahamu, sio kila msanii ana character labda ya uelewa au ni mpole au anaweza akachukulia kwamba hii ni kazi. Of course binadamu tuko tofauti tofauti. Haijawahi kutokea by any means siku moja labda ukakorofishana na msanii yoyote au mkawa na tofauti na msanii yoyote kutokana na wewe ku play role hizo za kuwachamba wasanii kwenye mitandao ya kijamii kutokana na matukio yao ambayo wanafanya.
Changamoto kiukweli, changamoto hakuna. Lakini naweza kusema pia zipo. Kwa sababu ninapomchapaga Gigy Money, Gigy Money mara nyingi huwa anapenda. Kama unaona unafuatia mwenyewe unaonaga ana comment pale anacheka, lakini nisha kumchapaga kama atakasirika sawa, lakini pia nisamee tu. Nilimchapaga Hamisa, akaniblock, nakwambia tangu aniblock miaka sijui mwaka gani huko, miaka mitatu nyuma sasa hivi kaniblock, mpaka sasa hivi hajani aniblock. Lakini nampenda kusema kweli, nampenda kwa dhati. Nampenda kwa dhati dadangu yule mwenye shepu yake kwa vile kama tuachane naye. Asije akakosa kuni unblock. Mami nataka ni unblock. Nani mwingine? Aloni block? Kiukweli hakuna. Sana sana msemaga labda Wolper, lakini napenda.
Gigimani anapenda nani mwingine? Hao ndio ambao nawachambaga nao sana, nawachambaga sana.
Sasa hivi nyinyi kizazi ambacho kipo cha uchekeshaji katika mitandao ya kijamii, wengi mmekuja na huu husika wa kuvaa nguo za kike, kuvaa mawigi, kufanya nini, ni ambao baadhi ya watu wanauponda sana kwamba wewe mtoto wa kiume unavaaje nguo za kike, unafanya vitu kama hivyo, lakini mpo wengi.
Nisikilize. Watu ambao wanaongea ongea hivyo ovyo ni watu ambao hawajielewi. Mimi naweza kusema hivyo kwa sababu gani? Hii ni sanaa. Hii ni sanaa. Sasa mimi labda nataka niufikishe uhusika wa mama. Unataka nivae overall niwe na mandevu yangu au utanielewa vipi? Lazima niuvae uhusika. Hii ni sanaa. Kama mimi naangalia katika peji yangu, nacheza mtoto mimi, nacheza baba likitu zima, nacheza si, mimi kila sekta mimi ukiniweka naua. Na nacheza. Hii ni sanaa, watu waelewe hii ni sanaa. Lakini mimi sio uhusika wangu. Watu ambao wanaongea ongea hao ni watu ambao hawajielewi. Mapunga sese hao.
Jamani, kampeni zimekuja moto, kampeni zimekuja hai hai. Mara huko maex wanaungana. Kubwa kuliko Lontibwa nyongo mpaka minyoka atikisika tumboni. Wema na Kajala kurudia na urafiki. Ndo yale hapa sasa hivi tunapomkumbuka Gigy Money hapo kwa Gigy Money hana unafiki. Afadhali Gigy Money shoga yangu mwenye mashavu kama vile mashavu kama kapula kunde hana unafiki. Ama kweli ushoga uyoga. Sasa hizi kampeni zikiisha, urafiki utaendelea au utabaki vile vile? Mbona mnatupa tabu wanafiki wa Insta? Hatujui tuache lipi, tuongelee lipi. Maana kunaye Tunda, maana miguu ile miguu ina mabaka mabaka kama vile kama Kazimio sigara kali. Maex wa Diamond yuko wameungana, mnatuchanganya jamani. Mnashikana shikana nini jamani? Mawigi kama fagio ya primary. Ila mimi namuonea sana huruma Wema. Namuonea huruma sana Wema. Maana Kajala shepu yake yenyewe eleweke, shepu kama kibao cha lamri, shepu imepinda pinda, shepu kama mkungu wa ndizi. Ataeleweka kwenye urafiki? Ataeleweka kwenye urafiki? Labda tuangalie mabifu yataendelea kampeni zikiisha. Mapupo mabandama na mautumbo.
And thank you so much kwa kutazama Refresh. Asante sana wewe uliochukua muda wako kutazama kuanzia mwanzo hadi mwisho. Lakini pia nipende kukuachia habari njema kutoka mtandao super pekee Tanzania Vodacom, ambao unakuwezesha kuweza kuperuse, kudownload, kustream kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia unaweza kufacetime, kuskype, kusnap, kufanya ma TikTok challenge, kudownload applications tofauti tofauti, yote kwa sababu una uhakika na mtandao super pekee Tanzania Vodacom ambao unakuwezesha wewe kuweza kutumia internet vyovyote unavyojisikia. All you gotta do, hakikisha unatumia mtandao wa Vodacom, alafu bonyeze nyota 149 nyota 01 alama ya reli, udake zako bando na ujimwage na mtandao super pekee Tanzania. Kumbuka Vodacom, popote ulipo wapo. And at the same time, mega shout out to the man behind the camera, Awabi pamoja na Baba Nahia, bila kusahau main refresh producers CB na Dua Santana na main editor kipindi hichi Amos. My name is Aaliyah. Tukutane tena kesho, same time, same place, right here on Wasafi TV. Thank you for watching. Refresh, powered by Vodacom.